Mara ya mwisho hapa mimi nilizungumza kuhusiana na kocha Fadlu kwamba anaondoka, na wewe ulisoma nafikiri message yangu, sio?
Naam, nakumbuka.
Unahitaji kwanza uwe mtu wa ndani zaidi au uwe sehemu ya viongozi ili kujua kiini halisi kinachomuondoa Fadlu.
Naam.
Otherwise, kwa uwezo wetu wa kujaribu kuchunguza, kufuatilia mambo, unayajua mambo, saa zingine unalisikia jambo hivi, saa zingine unalisikia jambo tofauti. Kwa hiyo huwezi kuliconfirm kwamba hii ndio exactly, kwa sababu utakapotakiwa useme, maanake unajua hapa tunazungumza, lakini tuna ethics, si ndio? Tunakuwa monitored, tunaongozwa na weledi.
Utaratibu.
Sasa utakapokuja kusema ukaonekana kama umewakosea Simba, wakaja wakakusiu baadaye, mimi nitabaki peke yangu, si unanielewa?
Yeah.
Kwa mimi ninachoamini, mwalimu alikuwa na mambo yake, alikuwa na interest zake, unajua alikuwa anatamani kuondoka yeye mwenyewe, ila alikuwa anatafuta wapi ataondokea. Yanazungumzwa mengi, nazungumzwa swala la kiwanja, sijui kiwanja
Kuna msemo wako ule kamba inakatikia.
pabovu, kamba katika pabovu siku zote. Kuna mambo ya kiwanja, sijui wapo wanaoamini pia kwamba hii kufungwa fungwa na Young Africa mara nne yeye akiwa kocha ni ina mchango pia, kwa sababu kumekuwa na watu wanamuandama yeye personally, kuna messages wanamtumia, lakini inaonekana kama kocha unajua anajifeel guilt kwamba inakuwaje sasa. Haya, huu mjumuiko wote huu umempa pressure, na akiwa akiona kwamba nahitajika Kaizer, nahitajika Raja na nini. Sasa kitu kidogo tu nilichokisikia ambacho kitaka kujua kweli kamba wakatikia pabovu ni kwamba walipofika Gaborone, chata walikuwa wanaichukua pale kwenda Francistown, ilibidi ichelewe kwa sababu kulikuwa training kits hazikuwepo.
Ndio.
So, kulikuwa na hiyo kitu wanasubiri vile vifaa ambavyo vitakwenda kutumika kule. Wakamshauri mwalimu kwamba tusubiri kidogo, au badala ya kutoka saa 5 tutatoka saa 6 saa 7 hivi, alafu tukifika kule ili tusiache hivi vitu ambavyo vilikuwa vinakuja na ndege, labda nafikiri vilikuwa viko misplaced, kwa hiyo wakavileta kwa ndege ambayo itakuja baadaye. Kocha kutoka pale akapandwa ghadhabu na akatamani hata asiende safari, kwamba bwana hata huko Francistown kwenyewe atakwenda na nini, ikabidi kumbembeleza sana. Hebu imagine kama ni kweli ni hivyo, wangeendaje kule wakiacha vifaa nyuma? Wakifika kule atatamani vifaa viwepo, ushaelewa? Wakienda wakisema vitakuja kwa gari vitachelewa. Yaani ni kama vile mtu alikuwa anatafuta sababu, oh, timu haibadiliki kwa vile vile, sio na nini na nini. Kwa hiyo akaona bana, ikabidi ifanyike shura, kikao cha kumbembeleza, na akazungumza mpaka na mwenye timu sasa, mwenye asilimia 49, akamwahidi kwamba bana, wewe unataka nini? Kwani mbona kuna issue gani? Ah, mimi nimeamua kuondoka. Sasa pale pale ndo alisema kwamba